Mimi napenda michezo, mimi ni mwanamichezo. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie wakazi wa Hombolo kwamba tutaendelea kuboresha mashindano yetu yao ya viwango vya hali ya juu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wa Hombolo na kata za jirani wanatumia michezo hii kama sehemu ya ajira, kama sehemu ya kufahamiana, lakini na kutunza afya zetu pia. Kwa ndugu zangu wa Hombolo, kama ambavyo nimekuwa nikifanya miaka 10 iliyopita, mwaka huu mtaona maandalizi yake yamekuwa tofauti. Tutaendelea kuboresha kila mwaka na zawadi zitaongezeka kama ambavyo nilisema pale awali. Mshindi wetu wa mwaka huu tunampatia shilingi milioni 1, kikombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili tunampatia shilingi 500,000 pamoja na medali za shaba. Mshindi wa tatu shilingi 300,000, lakini tuna mfungaji bora, tuna timu yenye nidhamu, tuna kipa bora. Hawa wote wanapewa shilingi 50,000 50,000 siku ya leo. Na tunaye pia refa bora ambaye tutampatia shilingi 50,000 pia. Kwa ndugu zangu, mwakani kama nilivyosema, mashindano yetu yatakuwa makubwa zaidi na ninaamini zawadi zitaongezeka, lakini vile vile nimeona hali ya uwanja. Uwanja huu umekuwa na mabonde sana, haufanani na Hombolo. Tajitahidi mashindano yanayokuja nilete mtambo tukwangue, tusawazishe ili uwanja wetu uwe vizuri. Na kwa sababu maji yako karibu, uwanja huu tuna uwezo wa kuumwagilia ukawa wa kijani wote. Bwawa lipo karibu hapa. Kwa ndugu zangu, naamini mashindano ya mwakani yatakuwa mazuri zaidi na yatakuwa yenye zawadi kubwa zaidi. Niwaombe tuendelee kuiunga mkono serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio kiongozi wetu anaotuongoza na sisi ni wasaidizi wake. La mwisho, ndugu zangu wa Hombolo, la mwisho la barabara. Nataka niwaambie kuhusu barabara. Kuna baadhi yenu hamkuwepo kwenye mkutano wa mwisho nilokuja kwenye ziara. Nataka niwaambie kwamba ndugu zangu, barabara yetu imekuwa na changamoto kubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulifanya kazi ya kuipandisha hadhi, kujengwa kiwango cha lami, na hilo limekubaliwa, na barabara yetu ipo ndani ya kitabu cha ilani ya uchaguzi wa CCM. Na ninavyozungumza na ninyi hivi sasa, tumeshampata mkandarasi atakayefanya kazi ndani ya miezi 6 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Akikamilisha, tunakwenda kuomba fedha kuanza ujenzi wa lami rasmi katika barabara ya Hombolo. Hombolo oye! Na mwakani tutafanya mashindano ya kina mama pia, nimesikia kero yenu. Asanteni sana. Sasa nafikiri Paulo, tuendelee kwenye zawadi sasa. Twendeni haraka kabla ya giza lijaingia. Asanteni sana Hombolo.
Kwa jina naitwa Hamisi Omari Waziri, ni mchezaji wa Red Scorpion. Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa mzuri sana na tunashukuru Mungu umeisha salama. Tumefanya vizuri kwa magoli 3, kwa hivyo tunashukuru sana. Kiukweli mashindano maandalizi yalikuwa mazuri, hakukuwa na hitilafu yoyote, kulikuwa na amani ya kutosha, wachezaji tumejitoa, tumejituma, kila klabu imefanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Una kipi cha kumwambia?
Kiukweli naibu spika wetu Mavunde kajitahidi sana. Mbunge wetu amejitahidi sana, kwa kila mwaka anatuandalia mashindano haya na kiukweli anajitoa sana. Kadri ligi zinavyozidi kuendelea na maboresho makubwa sana yanakuwepo ndani ya ligi yetu.
Sasa una kipi cha kumshauri labda?
Zaidi nilikuwa naomba aongeze zaidi ili angalau atubebe na sisi katika kata ya Hombolo, tarafa ya Hombolo, na sisi tuangalau tuwe tunapata timu kutoka tarafa yetu na kwenda kucheza mashindano ya wilaya hadi ya mkoa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Omari Abdalla Nguzo, ni kapteni wa timu ya Red Scorpion inapatikana Hombolo Makulu. Almaarufu inaitwa Nge Mwekundu. Nafarijika sana mimi kama kapteni, kwanza kwenye maisha yangu katika mchezo wa mpira Mimi kama kapteni wa Red Scorpion sijawahi kushika kikombe kunyanyua kwapa. Leo nafarijika sana kwenye maisha yangu, hata kihistoria mwanangu atakapokuja kuzaliwa nitamwambia kwamba mimi baba yake nilipambana kwenye maisha ya soka nikanyanyua kikombe hiki, nitakuja kumuonyesha kama ukumbusho. Kwanza tunafarijika mbunge wetu Anthony Mavunde kuanzisha mashindano haya kwa kila mwaka, imekuwa ni desturi yake katika jimbo la Dodoma, hasa katika kijiji chetu cha Hombolo Bwawani hapa na kata zote kwa ujumla. Tunamshukuru mbunge wetu. Mashindano tangu yameanza kiukweli yalikuwa ni magumu. Sisi kama Red Scorpion ilifaa tuje kupambana mechi mbili za mwisho kwenye makundi ndio kwenda kwenye hatua ya robo finali. Tulikutana na misukosuko mikubwa, ila hatimaye leo yamekuwa Red Scorpion ni bingwa wa michuano ya Mavunde Cup 2022 2023.
Mwambie Mavunde mitano tena.
Mavunde, nasema kama mimi kapteni wa Red Scorpion na wananchi kwa ujumla wa Hombolo, Mavunde mitano tena katika jimbo la Dodoma. Asanteni sana.
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza game salama. Mpira ni mchezo wa makosa, tumeweza kupigwa goli 3. Wenzetu wameweza kutumia mapungufu yetu, wameweza kutuadhibu magoli 3. Tutajipanga mwaka ujao, tutajipanga. Nashukuru kwanza mashabiki Mavunde kwa kuweza kusapoti na tumeshiriki kwa awamu ya 3 kuingia katika hatua hii ya robo finali. Ila mwaka huu tumecheza mpaka finali. Ni jambo la kushukuru sana. Namshukuru Mungu.
Mshindi wa kwanza anapewa zawadi kiasi gani? Mshindi wa pili anapewa nini?
Mshindi wa kwanza anapewa zawadi ya milioni 1 na thamani ya kikombe. Wa pili anapewa 500,000, wa tatu 300,000.
Sasa wewe kama mchezaji ambao wenyewe mmepata nafasi ya pili kwenye haya mashindano, wewe una faraja kiasi gani au unajisikiaje kwa hizo zawadi zinazotolewa na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili?
Kwanza nipende kushukuru Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde kwa kuweza kutoa mashindano katika vijana. Nipende tu kufurahi tumeweza kushika nafasi ya pili, ni jambo la kufurahi na tutajiendeleza kujikaza katika safari zijazo. Asante.
Kwa jina naitwa Doto Samuel Hoe, ndio kocha wa timu ya Mwenge. Nashukuru sana kwa mbunge wetu kuanzisha ligi hii. Sisi kama timu ya Mwenge kushiriki ligi hii huwa tunashiriki mara nyingi, lakini nashukuru mwaka huu tumefika nusu finali, tumefika finali. Na katika ligi zote ambazo huwa tunashiriki, mwaka huu kuna utofauti. Kiasi kikubwa cha hela kimeongezeka. Miaka ya nyuma ilikuwa 700,000 na kushuka chini, lakini mwaka huu kuna mshindi wa kwanza anapata hela nyingi, kitita kikubwa na jezi. Mimi kwa upande wangu tu namshukuru sana. Na tofauti ya ligi za nyuma na hii hapa ya mwaka huu ni kubwa sana, kwa sababu timu zimeingia kwenye mchujo, zilikuwa timu karibu 20, lakini tumebahatika timu ya Mwenge kufika kwenye fainali. Ni jambo kubwa sana la kushukuru sana. Kwa hapo mimi nasema tu asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma, naomba nimpongeze sana kwa haya anayoyafanya. Hata sisi watu ambao unaona tumejaa hapa, watu wanafurahia kwa mapenzi yake ya kuwapenda wananchi wa jimbo la Dodoma mjini na wananchi wa kata ya Hombolo Bwawani na wananchi wa Mkoyo ambako timu ya Mkoyo inatoka mtaa Mkoyo Makulu. Ni jambo la kushukuru sana. Niseme asante sana.